Karibu kwenye viunga vya kimichezo tuweze kujadili na kutazama yale ambayo yametokea katika upande wa michezo, na nayo taarifa moja ambayo kwa hivi sasa inaendelea kushika hatamu katika maeneo mbalimbali, hususani katika mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vya habari. Hii ni baada ya mchezaji wa zamani wa Yanga ambaye kwa sasa anakipiga Azam FC, Feisal Salum Abdallah Feitoto, kuweza kutoa kauli ambazo zimeonekana kuwashtua wadau wengi na kuonesha kwamba kwa nini Feisal ameyasema hayo kwa wakati huu, pengine labda amemisi kule alikotoka ama ni kwa sababu gani. Feisal Salum alisikika hapo siku ya jana wakati ikiwa ni siku ya Media Day ambayo waliifanya Azam FC, na wanahabari walimhoji mchezaji huyo, ambapo mchezaji huyo mmoja kati ya vitu ambavyo alivizungumzia ni kuhusu tatizo na rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Feisal alisema kwamba hana tatizo na Engineer Hersi Said na wamekuwa wakiwasiliana mara kwa mara na amekuwa akimshauri vitu vingi na kuna vitu vingi ambavyo amekuwa akishauriana naye na wamekuwa wakizungumza. Alienda mbali zaidi na kusema kuwa yeye yupo tayari kucheza sehemu yoyote, iwe Yanga au Simba. Hata kama ikitokea Yanga wanamuhitaji, basi yuko tayari kurudi na kucheza, kwani hana tatizo lolote na timu hiyo. Kauli hizo zimewaibua wadau wengi sana na kuangalia jinsi ambavyo wanalijadili swala hilo na kwenda mbali zaidi na wengine kuweza kutoa maoni yao ya tofauti zaidi. Sasa swala hilo limeendelea kuwa kubwa zaidi baada ya posti ambazo ameziweka leo hii afisa habari wa timu ya Yanga Ally Kamwe akizungumzia kuhusu sakata la mchezaji Feisal Salum Feitoto. Ally Kamwe kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweka machapisho ambayo yameonyesha kwa kiasi gani ambavyo amemzungumzia mchezaji huyo Feisal Salum Abdallah Feitoto na kuweza kuonesha kile ambacho yeye amekiona kama yeye Ally Kamwe. Ally Kamwe alikuja na machapisho ambayo ameyaweka siku ya leo akiandika, nimemsikia Feitoto akisema hana shida ya Engineer Hersi Said. Nafikiri alitaka kumaanisha na wanaongea na anapokea pia ushauri mwingi kutoka kwenye ubongo wa Engineer Hersi akimtagi hivyo, huku kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao unasomeka kwa jina la @kamili_88, akaweka na alama ya ubongo. Akaandika Feitoto pia akasema yuko tayari kucheza tena ndani ya jezi bora aipendayo ya Yanga. Nimemsikia yule winga Sila akionyesha tamaa yake ya kutaka kuja Yanga, binafsi haijanishtua sana. Hivi sasa ni ndoto ya kila mchezaji kuvaa jezi ya Yanga ili afikie kilele cha ubora wake. Kauli za hao wachezaji wawili kutoka Chamazi zimeonyesha ni kwa kiasi gani daraja la utu wa viongozi na ubora wa kikosi cha Yanga ulivyo hivi sasa. Niseme tu tajiri GSM ameshasikia kilio cha Sila na wananchi tumeshamsamehe Feitoto. Hawa ni wachezaji wazuri wanaostahili kucheza CAF Champions League kwenye hatua kubwa na kufaidi bonasi ya hela ya rais wa nchi. Nichukue fursa hii kumkaribisha Feitoto na Sila waje New Amaan Complex kuungana na wananchi kuishangilia timu yetu ya Yanga. Akaendelea kuandika, tiketi za ndege, gharama za hoteli, kula na kunywa ni juu yetu sisi. Wao jukumu lao ni kutoroka tu kule Mbande na kuja kula raha Zanzibar. Akamalizia kwa kusema mwenzao Dube alianzaga kushangilia jukwani, sasa tunamshangilia yeye. Akaandika hivyo kama ambavyo ilikuwaga kwa Prince Dube, mchezaji ambaye kwa sasa anakipiga ndani ya Yanga. Na si Feisal tu ambaye alisema hivyo kwamba kwamba huenda akatamani kucheza Yanga. Mwingine ambaye alizungumza ni winga Gibril Sillah ambaye yeye alisema kwamba anatamani kucheza timu moja pamoja na Chama Aziz Ki, na Chama na Aziz Ki wanacheza Yanga. Yeye ndivyo ambavyo alizungumza na akasema mchezaji yeyote anatamani kucheza timu kubwa ili aweze kuchukua makombe, kwa sababu makombe ndio kitu ambacho kinampa historia mchezaji, na mchezaji anatakiwa kuchukua makombe. Ndivyo ambavyo nimekusogezea hiyo kwenye upande wa kimichezo. Hebu nawe tuwekee maoni yako hapo, Utuambie, je, kuna uwezekano wa Feisal Salum Feitoto kuweza kurejea tena Yanga na kuna alama yoyote ambayo inaashiria kurejea wake kwa hiki ambacho kinaendelea? Nisiishie hapo tu, labda nitazame comment kwenye ukurasa huo wa Instagram wa Ally Kamwe, wale ambao wamecomment. Nimeona Baraka Mpenja ameweka emoji za kucheka, mwingine akaandika tujitahidini kufanya ibada na kukumbushana. Comment yake ni tofauti. Mwingine akaandika jinsi ninavyoipenda Yanga, hata wakisema siku watuite sehemu tukacharaza viboko kwa ajili ya Yanga naenda. Ally Kamwe aka reply comment hiyo kwa kuweka emoji za kucheka. Mwingine akaandika, anaitwa JK Medical Foundation, akaandika intelijensia yetu ipo vizuri, akaweka na emoji za kucheka. Ally Kamwe akaweka emoji za kucheka kwa kureply comment hiyo. Mwingine akasema was Mbande necessary? Ally Kamwe akaweka emoji za kucheka kwa kureply comment hiyo. Mwingine akaandika nitajifikiria moyo wangu mzito sana kumsamehe Fei. Mwingine akaandika mchezaji mzuri hawezi kukaa Mbande bana. Mwingine akaandika Fei moyo Yanga mwili Azam. Mwingine akaandika watoroke tu, sisi tupo nyuma yao kama walizoea Azam huku tunajibusti, akitaja vinywaji hivyo Azam Energy na G-Boost, washindi wao tu. Mwingine akasema hapo kwenye kutoroka hapo, shikilia hapo hapo. Mwingine akaandika kwa wananchi ni toroka uje, simu weka kindege kabisa. Mwingine akamtagi Ally Kamwe akiandika Dube alianza kushangilia kwenye mechi na Belouizdad. Mwingine akiandika hizi picha zina maelezo makubwa sana yaliyojificha ndani ya mioyo ya wananchi kwa kiongozi wao, watapata faraja sana kumuona na kupiga naye picha Engineer Hersi, hakika una moyo wetu wananchi kiongozi. Mwingine akiandika kwa sasa anacheza na media za Bongo, yani anakupa content halafu wewe unajaa mwenyewe kama hivi Ali alivyojaa kwenye mfumo. Mwingine akaandika Ali utamponza Fei. Mwingine akisema sio kila mchezaji, sema baadhi ya wachezaji, mbona Fei Mayele walikataa, Kagoma juzi tu kawakataa. Mwingine akaandika Ally Kamwe, e Mungu Baba tumekufanyia nini sisi Yanga, bariki na wengine utatua kwa baraka, bariki na watesekao. Mwingine akaandika friji bovu. Mwingine akasema semaji kasema mimi nani nipinge. Mwingine akasema ila Fei lazima tuambie ugali na sukari alikuwa anakula kwa tamaa zake yeye au la. Mwingine akasema nitajifikiria kumsamehe maana. Mwingine akasema kazi yao ni moja tu, watoroke Mbande. Mwingine akasema ila Kagoma hawataki. Mwingine akasema comment unayotafuta ipo huko chini. Mwingine akasema yule mzee Zaka atakupeleka FIFA. Mwingine akasema Fei hapana, kwa kweli siku ile alisema tumemtesa sana, tumempa ugali sukari, sasa hivi akija akasema tumempa ugali wa malimao, mzee hatuwezi kusahau. Mwingine akasema sio akusameheni nyie, wewe ulimfananisha mzee wake na ndazi, mbona unajiumiza? Mwingine akasema ila Yanga bana. Mwingine akasema ukaka umepigaje hapo? Mwingine akasema Hashimu Ibwe naye atoroke na hao wachezaji aje. Comments zipo nyingi na wengine wakipinga ujio wa Feisal Salum kurejea Yanga na wengine wakitaka arejee. Japo kama ikitokea amerudi, basi naamini asilimia 99 ya mashabiki wa Yanga watafurahia urejeo wake na watamsamehe, na soka ndivyo lilivyo. Kwa hiyo haitakuwa kitu cha ajabu kuona Feisal Salum anarejea ndani ya Yanga. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyo katika update za kimichezo. Endelea kuwa karibu nasi. Hii ni Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.